Mkristo anatakiwa aweje? Mkristo anatakiwa aweje? Wewe tukujue kwamba ni Mkristo, unatakiwa uzingatie vigezo vifuatavyo. Moja, amini kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yetu. Anayeandika andika kwamba amini kwamba Bwana ni Mwokozi wa maisha yetu. Alikufa kwa ajili yetu ili sisi tulio na dhambi tuweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiamini kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yetu, probably utaamini kwamba Bwana ni mdhamini wako. Ukisema kwamba Bwana ni mdhamini wako, ni kwamba wewe Bwana unamwamini katika kila kitu. Hata katika mapito unayopitia unaamini kwamba Bwana bado atatenda. Unaamini kwamba Bwana kuna muda ambao ni muda wake atafanya sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope mapito. Ruhusu mapito yapite ili baadaye upate baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata changamoto, maana nasema majaribu hayana budi kuja. Usikate tamaa, pengine ni kipimo cha imani yako. Haleluya. Kwa hiyo mapito yanapokuja usikate tamaa.
Inakubidi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue hapa, tunaona habari za mwanamke mjane. Huyu alikuwa mcha Mungu, alikuwa anaamini katika Mungu. Eliya Mtishbi akawa ametumwa na Mungu, akawa ameagizwa na Mungu aje katika eneo hili la Sarepta, ambapo alimkuta huyu mwanamke ambaye huyu mwanamke alikuwa na neno la Mungu ambalo lilikuwa la kumpatia Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Eliya alipofika kwa mwanamke huyu mjane, kumbuka huyu mwanamke ni mcha Mungu, lakini hana tuseme ameishiwa chakula, chakula kimekata na ni mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu anamuomba kwamba kwa sababu nimeagizwa na Mungu na nimeagizwa kwako, unipatie mkate. Lakini mwanamke anamwambia, tazama, nimeishiwa, nina hiki kidogo, natazamia kula leo nipate kufanyaje? Kufa, nipate kufa. Yani yuko kwenye last point, yani kama Eliya asingekuja kwa siku ile, huyu mwanamke angekufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini tunapoendelea nini katika kazi zetu zote ambazo tunafanya, tukipata chochote inatubidi tukumbuke Mungu kwanza.
Unatufundisha.
Katika maingizo yako au mapato yako unayoyapata, mtolee Mungu kwanza, hata kwa kile kidogo ulichonacho, Mungu atazidisha lile deni. Yaani wewe ukitoa kile ambacho unakitoa linakuwa deni kwa Mungu, Mungu atatenda juu yako. Endelea kukusanya kuni, japokuwa unakusanya kidogo kidogo, lakini kuna siku Mungu ataweza kunyosha mkono wake wa baraka, na anasema akikunyeshea baraka zitanyesha hadi zipate nafasi ya kutosha imani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatubidi tuwe kama mwanamke, tuenende katika nyanja za Bwana, tumkumbuke Bwana kwa sababu ni Mkristo, amini katika Bwana kwa atatenda. Enenda na lile, yani kutii ni msingi ambao ulimsaidia huyu mwanamke. Alitii lile agizo. Tazama, mtu anaambia nimebakiza kidogo nile leo nife mimi na mwanangu, lakini akamwambia hebu tengeneza hicho kwa ajili yangu mimi nile kwanza, alafu nikishakula Mungu atatenda muujiza juu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia 60.
Bwana Yesu asifiwe. Pili, Mkristo anatakiwa awe mtu wa kunyenyekeza mbele za Mungu. Yaani ninamaanisha kwamba wewe kama ni Mkristo inakubidi tuatende ibada. Ibada, kama umekuja kwenye ibada hapa, tunakuja kumsifu Mungu, tunakuja kuabudu, tunakuja kuomba, tunakuja kutoa dhabihu. Mkristo unatakiwa uenende katika vitu hivi. Ukikosa kimoja kati ya hivi, basi wewe bado haujakamilika. Tazama, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Kornelio. Alikuwa anatoa sadaka na dhabihu. Ai, Mungu sadaka zake aliziona, lakini bado aliambiwa aende akusanyike na wenzake kanisani waweze kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema walipo wawili watatu kwa ajili yangu, nami nitakuwa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatubidi ukija kwenye ibada tuombe, tushukuru, tusifu. Wakati wa kusifu sifu, wakati wa kuabudu abudu, wakati wa kutoa sadaka utoe sadaka, wakati wa kuomba omba. Haleluya. Huyo ndo Mkristo ambaye tunatakiwa kwenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Eneo la kuweza kumjua ni pale unapopata mafundisho, ili tukue katika maarifa, ili tusiangamie kwa kukosa maarifa. Amen. Tupate maarifa au elimu ya Mungu ambayo inaweza kutupa maarifa ili tusiangamie. Tusifanye nini? Tusiangamie au tusitupwe na upepo wa mafundisho ambayo hayatokani na neno la Mungu, ukakuchukua kwa kueleka huku na kule, ukakutupa. Nitawapa mfano. Utasikia watumishi wa Mungu wakisema toa sadaka inayouma au sadaka ya kujilipua. Je, katika Biblia kuna sadaka ya namna hiyo? Hatuna sadaka ya namna hiyo. Mungu anataka tumtolee Mungu. Kwanza tuwe na moyo wa upendo kwa Mungu. Amen. Na tutoe kwa moyo wa kufanya nini? Wa kupenda. Na mahali pengine anasema tutoe kwa ukarimu, si kwa huzuni, sio kwa kujilipua, sio kwa kuumia. Sasa huo ni upepo wa mafundisho ambao hautakana na neno la Mungu. Amen. Mtumishi mwanafunzi alizungumza kwa habari ya kumiliki na kutawala. Amina. Mungu alipomuumba mwanadamu Jambo la kwanza kabisa, ukisoma maandiko yanasema katika Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 kwamba amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, ili akafanya nini? Akatawale. Akatawale nini? Uumbaji wake ambao Mungu ameuweka duniani. Amen.
Amen.
Akatawale nini? Tufanye kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Haleluya. Na nchi yote imejazwa vitu vyake, utajiri wote uko katika nchi. Amen. Wa madini na kila kitu. Haleluya. Sasa ametupa sisi kufanya nini? Tumiliki na kutawala. Na akatupa sema, nimewapa nguvu ya kupata utajiri. Haleluya. Ili aimarisha agano lake, ili kila ambacho amekisema yeye kipate kuthibitika, kipate kuonekana. Sisi kama wana wa Mungu, Baba yetu ndiye, vitu vyote ni vya kwake. Sasa kwa nini hatuvimiliki na kuvitawala kama yeye alivyopasa, kama yeye alivyotukusudia? Amen.
Amen.
Basi tunajifunza neno la Mungu tupate kukua sasa, tupate kujua yale ambayo Mungu ametukirimia katika Kristo Yesu, ikiwa umoja wa vitu hivyo ni utajiri. Haleluya.
Amen.
Watoto wa Mungu wasiishi tena kwa dhiki, bali waishi katika tukiwa tumejazwa na vitu vyote. Ndio maana anasema awajaze na kila neema kwa wingi, ili tuwe na kila riziki za kila namna. Haleluya. Basi siku ya leo tena, kwa hiyo hayo ndiyo ambayo umelishika neno hilo ambalo mtumishi amenifundisha, basi likawe baraka kwako. Basi siku ya leo majira haya na wakati huu tena, Mungu amenipa neema nisimame tena mbele ya kusanyiko la wana wa Mungu.
Amen.
Mbele ya kusanyiko nini?
Ya wana wa Mungu.
Ya wana wa Mungu. Maana amesema tusiache kukusanyika. Haleluya.
Amen.
Na kwamba kwa kuwa tumetii neno lake, basi tusikie lile neno ambalo Bwana ametukusudia tena siku hii ya leo. Jumapili iliyopita nilipopata nafasi, nilianza nafasi katika somo la utangulizi, nilikuwa na somo ambalo nilikuwa nasema, nilikuwa na kichwa kinachosema kumpendeza Mungu. Kumpendeza nani? Mungu. Na nikazungumza machache kwa muda haukuruhusu, nikasema wakati mwingine nikipata nafasi nitamalizia. Amina.
Amen.
Na Mungu wa neema amenipa nafasi hiyo kuendelea na kila ambacho au pale ambapo niliishia somo la kumpendeza Mungu.
Amina.
Na niliwaambia kwamba kuna umuhimu gani wa sisi kama wana wa Mungu kumpendeza Mungu, na kwa nini tunajifunza juu ya kumpendeza Mungu. Je, nikawaambia tutathmini maisha yetu. Je, tunaishi maisha ya kumpendeza Mungu? Na nikasema kwamba tunapozungumza kwa habari ya kumpendeza Mungu, jambo kubwa la kwanza kabisa tunazungumza juu ya imani. Amina. Jambo la kwanza kabisa ni nini? Ni imani. Manake haiwezekani kumpendeza Mungu bila imani. Imani ndiyo inayokufanya umpendeze Mungu. Imani inakufanya wewe uhesabiwe haki mbele za Mungu. Na sisi kama wana wa Mungu, watu ambao tumehesabiwa haki mbele za Mungu, tunaishi kwa imani. Tunaishi kwa nini?
Kwa imani.
Tunaishi kwa imani. Hatuishi kwa kuona au kwa kuenenda, bali tunaishi kwa imani. Na amesema wamebarikiwa watu wale ambao wanaishi kwa imani. Lakini pia nikazungumza kwa habari ya kwamba kumpendeza Mungu, tunazungumza kwa habari ya uhusiano. Uhusiano. Pale baada ya dhambi kuingia, mwanadamu alipoteza ushirika na Mungu. Kwa hiyo akamtuma Yesu duniani ili sasa tuweze kupatanishwa naye tena. Kwa hiyo ili turudishe yale mahusiano. Kwa hiyo ni jambo kubwa kabisa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unapotengeneza na Mungu na kurudi katika ushirika na Mungu ni jambo la kumpendeza sana. Ndio maana nasema mtu mmoja akiokoka kunakuwa na furaha nini? Mbinguni.
Jambo la kufurahisha, ni jambo lenye furaha, ni jambo la kumpendeza Mungu. Haleluya. Na wewe mwenyewe katika maisha yako unasema, kama sio wewe Bwana ningekuwa wapi? Ungekuwa wapi? Unajiuliza hata wewe kwamba ungekuwa wapi? Na mstari wa somo niliosema nao wakati ule na hata hivi leo ni kutoka katika Wakolosai wa kwanza ile sura ya Wakolosai wa kwanza ule mstari wa 9 na wa 10. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Lakini vile vile nikasema kwa habari ya Wathesalonike wa kwanza ule mstari ile sura ya 4 na ule mstari wa kwanza, na vile vile Yohana wa kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 21 na ule wa 22. Lakini leo nitasoma kwa habari ya Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 na ule mstari wa kwanza, tuone kwa habari ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Anasema katika Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa kwanza kwamba iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu, jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu. Kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Haleluya. Hata sisi tuko mahali hapa, kuna maagizo ambayo tunapofundisha, tunapokaa katika madhabahu hii na kuwahubiria neno la Mungu, ni maagizo ya Mungu. Haleluya. Huu ujumbe au neno la Mungu sikuliandika mimi, ni Mungu aliwatumia wanadamu, akawavuvia Roho wake, akalileta kwetu. Haleluya. Na sisi tunafundisha. Ndio maana Paulo anasema kwamba kama mlivyopokea kwetu, na sisi tumelipokea kwa Yesu, tunalileta kwenu. Haleluya. Tunalipokea na kulileta kwenu ili tuenende kwa kumpendeza Mungu. Na ukisoma katika wale Wakolosai utaona kwamba Paulo anasema anawaombea Wakolosai ili Mungu awajaze na ujuzi kamili wa maarifa ya mapenzi ya Mungu. Amina. Na nikwambia kwamba wakati mwingine niwaambia kwamba mapenzi ya Mungu yamefunuliwa kwenye neno lake. Yamefunuliwa nini? Kwenye neno lake. Neno lake ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo atujaze sasa ule ufahamu kamili wa neno lake. Na hilo neno sasa likae kwa wingi mioyo katika, likae ndani yetu, katika mioyo yetu kwa wingi, katika hekima yote na ufahamu. Katika hekima yote. Kama Paulo alivyosema katika Wakolosai kwamba mjazo na maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, na kukua sana katika maarifa ya Mungu. Kukua katika maarifa ya Mungu kuna kufanya wewe sasa usichukuliwe na mafundisho ya uongo na upepo wa mafundisho ya uongo ambayo yapo siku hizi duniani kabisa, yapo na yamejaa tele. Kama nilivyotangulia kusema kwamba unaambiwa utoe sadaka ya kujilipua, na hatuna neno hilo katika Biblia. Kwa nini ujilipue bwana? Kujilipua si unajiua. Na nimeshuhudia watu ambao wametoa sadaka za namna hiyo na hakuna majibu. Lakini ukikaa katika neno la Mungu, ndio maana Yesu anasema mkikaa katika neno na maneno yangu, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, yote muombayo hakika mtapokea. Tunapokea kulingana na neno la Mungu. Sasa na tukiishi kwa kumpendeza Mungu, tunaishi maisha ambayo tutamzalia Mungu matunda. Ni jambo la muhimu sana kumzalia matunda. Yesu anasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Tawi lisilozaa atafanya nini? Atalikata na kulitupa. Kwa hiyo kama matawi ambayo yako katika shina ambayo ni Yesu Kristo, lazima tumzalie Bwana matunda. Na matunda haya yapate nini? Kukaa, yapate kudumu. Sasa maisha ya kumpendeza Mungu yanawezekana kama tukiishi. Sasa kuna mambo ambayo nataka tuyaangalie, na tulipotangulia kuyazungumza tena katika Jumapili iliyopita, nikasema jambo la kwanza ni imani. Hilo ni jambo la kwanza kabisa, ni imani.
Na jambo la pili ni ule uhusiano, ule ushirika na Mungu. Jambo la tatu ambalo nilizungumza ni kwa habari ya kumwabudu Mungu. Ibada ya kumpendeza Mungu ni ibada ya namna gani? Nikawaambia kwamba ibada ya kumpendeza Mungu ni pamoja na utoaji. Utoaji kama alivyo Kornelio unampendeza Mungu. Lakini ibada nyingine ambayo tunaweza kumtolea Mungu na kumpendeza ni kutoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ni mafundisho kwa habari ya kujitenga na dunia.
Ya kumpendeza Mungu.
Amina. Kujitenga na nini? Na dunia. Nikasema tumfuate Roho na sio kufuata mwili, kwa sababu wanaofuata mwili hawampendezi Mungu. Lazima tujitenge na dunia, tujitenge na mambo yaliyoko duniani. Ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yako. Mungu anataka tusiipende dunia na mambo yaliyoko duniani. Tusichukuliwe tena na yale mambo ambayo kama kwenda kwa waganga wa kienyeji, ulevi na mambo kama hayo. Tulishatengwa nayo, basi tusiyarudie tena mambo haya, tusirudie tena matapishi. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba na ukiendelea kusoma maandiko katika Yohana ile wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 15 na mpaka 17 anasema afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Ndio uzima wa milele. Amina. Ndio uzima wa milele, utadumu hata milele kwa sababu unayafanya nini? Mapenzi ya Mungu. Sasa jambo nataka leo tuyazungumze katika yale mambo kama manane hivi. Nataka kuzungumza kwa habari ya upendo. Haleluya. Upendo na kumtafuta Mungu. Na mambo mengine yatakayobaki kama tutapata muda ni kutenda mema na kutii, na jambo la mwisho ni kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Sasa leo nataka tuangalie upendo. Upendo unavyoweza kumpendeza Mungu. Na upendo naozungumza hapa ni ule upendo ambao tunaita ni upendo wa kimungu, upendo wa agape. Kwa hivyo leo tutakwenda kuangalia nguvu ya upendo. Tutakwenda kuangalia nini? Nguvu ya upendo. Upendo ni kitu chenye nguvu sana, kina nguvu sana. Upendo una nguvu sana. Na wanasema na kuliangalia neno la Mungu tunaona kwamba nguvu kubwa kuliko nguvu nyingine zote ni upendo. Amen. Kwa nini inakuwa ni nguvu kubwa hivyo? Mungu ni upendo. Mungu ni nini? Ni upendo. Na tunaona Mungu ndiye nguvu kubwa kuliko nguvu zote. Amen. Sasa upendo ni kitu, alafu pia upendo ni kitu cha thamani. Ni kitu cha thamani sana kuliko hata mali na fedha ambazo huwa tunazisumbukia sana. Upendo ni kitu cha nini? Cha thamani sana kuliko hata mali na fedha. Twende kwenye kitabu cha nini? Cha Wimbo Ulio Bora. Amen. Ile sura ya 8 mstari wa 7. Wimbo ulio nini? Ulio bora. Haleluya. Huyu alikuwa ni Suleiman, huyu alikuwa anamsifia mpenzi wake. Lakini pia tunaweza wimbo ulio bora tunaweza kuchukua kama wimbo ambao kanisa linaweza kuchukua kama bibi harusi wa Kristo. Wimbo ulio bora mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 7 anasema hivi: maji mengi hayawezi kuuzamisha upendo. Maji mengi hayawezi kufanya nini? Kuuzamisha upendo. Wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote na nyumba na nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Yaani hakuna kitu chenye thamani kama hicho. Amen. Hata ungetoa mali, bado upendo ni wa thamani. Haleluya. Bado upendo na nini? Ni wa thamani sana. Mungu wetu ni Mungu. Mungu wetu ni nini? Ni upendo. Tutaona andiko hilo katika ile Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa 16, kwamba Mungu ni upendo. Na nikasema upendo ambao tunaozungumzia hapa ni upendo wa agape. Na upendo wa agape ni Upendo usiokuwa na sababu, usiokuwa na masharti. Amen. Kwa bahati sijui niseme mbaya au vipi, Biblia ya Kiswahili haijaweza kutofautisha aina za upendo ukilinganisha na Biblia ya Kiebrania. Katika Biblia ya Kiebrania upendo, kuna aina tatu za upendo. Upendo wa agape ambao hauna sababu, lakini kuna upendo unaitwa upendo wa eros kwa Kiebrania. Huu ni upendo wa kihisia. Huu ni upendo wa mume na mke. Amen. Upendo ambao umejengwa katika nini? Hisia. Na upendo mwingine tunasema ni upendo wa fileo, ambao ni upendo uliojengwa katika mahusiano. Sawa? Umejengwa katika mahusiano. Upendo wa kindugu. Wewe na ndugu yako, wewe na mfanyakazi mwenzako, wewe na mwanafunzi mwenzako, wewe na jirani. Upendo wa namna hii ambao unaitwa upendo wa fileo unakuwa na sababu, kuna kitu ambacho kinawaunganisha. Kitu hicho kikikosekana, kwa sababu kikikosekana na upendo huo nao unapotea. Kwa mfano, umeweza kuunganishwa na fedha au mali, kikiondoka na upendo unaondoka. Na ndio maana watu wanapoteza marafiki. Wakati wakiwa na mali, anakuwa na marafiki wengi, wanampenda. Sababu kuna nini? Kuna fedha imewaunganisha. Lakini huyu jamaa akifilisika, wote wanatawanyika. Sababu kile kilichokuwa tunawaunganisha kikajengeza upendo ni fedha. Sasa upendo wa agape hauko hivyo. Haleluya. Ni upendo wa kipekee kabisa. Sasa tumelifahamu je pendo la Mungu na kufanya nini? Na kuliamini. Ukisoma hiyo ile wa Yohana wa kwanza ile sura ya 4. Kwanza sura ya 4 ambayo nimezungumza kwa habari ya pendo la Mungu. Yohana wa kwanza ile sura ya 4, tuangalie ile mstari kwanza, tuanze na mstari wa 8. Anasema yeye asiyempenda nani? Asiyempenda Mungu hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Twende mstari wa 16. Anasema nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Ndio maana kama asiyekaa katika pendo la Mungu, asiyekaa katika pendo la Mungu afanya nini? Hakumjua Mungu bado. Hakumjua Mungu bado. Kwa hiyo Mungu anataka tukae katika lile pendo lake, lile pendo ambalo tumelifahamu na kuliamini. Je, tumelifahamu vipi na kuliamini hilo pendo la Mungu? Tumelifahamu vipi? Jambo ambalo nataka mlifahamu kwamba pendo au upendo ni lazima udhihirishwe kwa vitendo. Lazima udhihirishwe upendo, lazima udhihirishe kwa matendo. Lazima kuwe na matendo ambayo yataonyesha au yatadhihirisha upendo wako kwa Mungu, upendo wako kwa jirani, upendo wako kwa ndugu. Lakini tumelifahamuje pendo hilo? Mungu alidhihirisha pendo lake. Mungu alifanya nini? Alidhihirisha pendo lake. Alidhihirishaje pendo lake kwetu sisi? Alidhihirisha pendo lake pale alipomtoa mwanae wa pekee. Alipomtoa nini? Mwanae wa pekee afanyike dhabihu na sadaka ya dhambi kwa ajili ya mwanadamu aliyemwasi Mungu. Kwa hiyo hilo pendo lilidhihirishwa hivyo. Kwa hiyo Mungu alidhihirisha pendo lake kwetu sisi. Biblia inatuambia katika Yohana ile sura ya kwanza, Yohana wa kwanza ile sura ya 4 na mstari wa 9 na wa 10. Tunarudi kwenye mstari wa 9 na wa 10.
Wa Yohana hiyo sura ya 4, Yohana kwanza sura ya 4, Biblia inatuambia hivi: katika pendo la Mungu, katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu kwamba Mungu alimtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima wa milele, kwa uzima katika yeye. Kwa hiyo alipomtoa mwanawe wa pekee afanyike dhabihu na sadaka ya dhambi, Mungu alidhihirisha upendo wake kwetu sisi. Warumi anasema katika sura ya 5 mstari wa 8. Hebu tuende katika Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Warumi wa 5 mstari wa 8 anasema, neno la Mungu linasema kwamba bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Bali Mungu afanya nini? Aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tulikuwa tunayo dhambi bado, lakini Mungu alidhihirisha pendo lake. Na ndio maana anasema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema kwa jinsi hii, yani kwa jinsi hiyo Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu. Upendo wa Mungu kwa ulimwengu ulikuweko, ndio ulimsukuma kutoa nini? Kumtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali apate uzima wa nini? Wa milele. Amen. Huo ni kudhihirisha, Mungu alidhihirisha pendo lake kwa njia hiyo. Haleluya. Umeona, kumtoa mwanao pekee inaonyesha kwamba Mungu alifanya nini? Mungu alithibitisha pendo lake kwetu sisi. Yesu naye pia alionyesha pendo lake kwetu sisi, si ndio? Pale sasa alipofanya nini? Anasema pale alipotoa uhai wake akafa kwa ajili ya rafiki zake.